Kwa upande wangu kikubwa naweza nikaongezea tu kwa sababu kapteni kashamaliza kila kitu. Na tunaheshimu uwepo wake. Na kingine mimi kwa upande wangu naweza nikasema tu kama kawaida washabiki wetu kama wanavyokujiaga waongezeke zaidi na zaidi, kwa sababu hii mechi tunahitaji kushinda na kila Mtanzania anahitaji kupata matokeo mazuri kwenye mechi hii. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza kusema tuombe Mungu mpaka siku hiyo tuweze kutimiza hiyo ahadi ambayo tumeipanga wote kwa pamoja.
Kama tutakuwa tumeshinda, tunaanza kutengeneza kampeni nzuri ya kuweza kufuzu AFCON, na tukifuzu itakuwa mara ya tatu. Mara ya kwanza zaidi ya miaka 39 iliyopita, mara ya pili majuzi kati, na mara ya tatu kama tukipita hapa itakuwa ni vizuri. Tanzania unaiona wapi katika taswira ya soka kutokana na AFCON?
Mimi naona kwa upande wangu tunaelekea pazuri kwa sababu tulipoanzia mpaka sasa hivi tulipo, mimi naona sio pabaya, kwa sababu ukiangalia hata majirani zetu Uganda walianza hivyo hivyo kwa kusuasua na sasa hivi wameweza kuwa wazoefu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema tunahitaji tufike sehemu ambapo kila mtu aseme kweli Tanzania sasa hivi walihitaji kufika hapa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nasema tumejiandaa kwa vya kutosha na mwalimu anajua vitu gani vya kufanya ili tuweze kufanikisha malengo yetu kufikia huko tunapotaka kufika.
Nyie kama wachezaji kutoka nje ya ligi ambazo nje ya Tanzania mnacheza ligi tofauti, mnaona kipi kinabadilika katika timu yetu ya taifa? Kwa sababu idadi siku hizi inaongezeka, sio kama zamani mmoja, wawili, watatu.
Ya, ni kweli, unajua tunapokuwa wachezaji wengi nje kama alivyosema kapteni hapa, inakuwa inasaidia kwenye nchi yetu. Kunakuwa kuna kitu fulani ambacho kinaongezeka, hata ile taswira ya game yetu, michezo yetu pia inabadilika, hata kitu timu ya taifa unaona kabisa timu ya taifa sasa hivi imebadilika, sio kama kipindi cha nyuma. Nikizungumzia hivyo kwamba hamasa yetu kubwa ni wachezaji wengi watoke, waende nje kupata changamoto mpya. Unajua unapopata changamoto mpya kuna kitu kinaongezeka.
Wenzetu huko Ulaya wanaimba kina Mo Salah.